Mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 80 nchini Sudan na kuharibu maelfu ya makazi. Taarifa ya serikali inasema jumla ya watu 84 wameuawa na wengine 67 wamejeruhiwa katika majimbo 11 ya Sudan tangu kuanza kwa msimu wa mvua. Vifo hivyo vilitokana na watu kuzama majini, umeme na vilevile kuanguka kwa makazi, ambapo nyumba 8,400 zimeporomoka na zaidi ya 27,200 zimeharibiwa kote nchini humo. Mvua kubwa hunyesha nchini Sudan kati ya mwezi wa Juni na Oktoba, na nchi hiyo inakabiliwa na mafuriko makubwa kila mwaka ambayo huharibu mali, miundombinu na mazao. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba mvua hizi kubwa na mafuriko zimeathiri watu 102,000 tangu mwezi wa Julai. Karibu vijiji 50 vimesombwa na maji kusini mwa Sudan na kusababisha watu 65,000 kukosa makazi, ikiwa ni pamoja na wakimbizi wa Sudan Kusini ambao kambi yao imekumbwa na mafuriko. Mnamo mwaka 2020, mvua zililazimu mamlaka nchini Sudan kutangaza hali ya hatari ya miezi mitatu na ziliathiri watu wasiopungua 650,000 na kuharibu zaidi ya nyumba 100,000. Kwingineko, waziri mkuu wa Israel Naftali Bennet alifanya ziara ya kiserikali nchini Misri Jumatatu, Septemba tarehe 13. Hii ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa serikali ya Israel kuizuru nchi hiyo tangu mwaka 2011. Alikutana na Rais Abdel Fattah Al Sisi huko Sharm el Sheikh, wawili hao wakizungumzia hasa juu ya kuzinduliwa tena kwa mchakato wa amani kati ya Palestina na serikali ya Kiyahudi ambao umekwama tangu mwaka 2014. Tangu Januari mwaka 2011, Benjamin Netanyahu alifanya ziara nchini Misri wakati nchi hiyo ilikuwa bado ikitawaliwa na Hosni Mubarak, japo siku chache baadaye rais huyo alitimuliwa mamlakani kufuatia maandamano ya raia yaliyozuka katika nchi nyingi za Kiarabu. Mwongo mmoja umepita, kipindi ambacho uhusiano kati ya nchi hizi mbili ulionekana kuimarika na wakati mwingine kuzorota, lakini mwishowe miaka michache iliyopita kuliripotiwa ushirikiano wa karibu wa usalama na hasa vita dhidi ya makundi ya kigaidi huko Sinai. Nchi hizo mbili pia zimeshirikiana katika mpango wa nishati. Tangu mwaka 2020, Israel husafirisha gesi yake kwenda Misri. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.